Kuhusu sakata hili la timu ya Young Africans kuonekana mabomba ya sindano za kuongezea nguvu za misuli ama muscles power, hii imekuwa kama trending news huko kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Kwa kipindi hiki kifupi tumeona timu ya Yanga design kama inajaribu kuchafuliwa hivi kwa namna moja ama namna nyingine, na haya yote huenda yanafanyika na watu ambao hawaitakii mema timu ya Young Africans. Sasa bado hatuna uhakika zaidi kwa ile video clip ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikionyesha mabomba ya sindano kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji wa Young Africans, video ambayo ilizua taharuki na mizozo pamoja migogoro na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakishangazwa kwa hili ambalo liliweza kutokea. Licha ya hapo pia timu ya Young Africans haikufanya vizuri kwenye michezo iliyopita, na ndio maana wachezaji baadhi wameonekana kama kunyongea hivi, lakini ndo hivyo tena, ndo masuala ya michezo. Kwa upande wa siku ya leo kuna update kubwa kali ambayo si nyingine isipokuwa ni kuhusiana na Fiston Mayele ambaye yeye tunajua alishawahi kuwa ni mchezaji wa klabu hiyo ya Yanga, lakini sasa hivi amesha achana napo na anaendelea kupiga pesa zake huko sasa kwenye klabu nyinginezo. Kuhusiana na swala hili la matumizi ya dawa za kiziada kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi kwa wachezaji limeenda viral mpaka kumfikia mchezaji Mayele. Mayele ameweza kutoa neno lake kwa kudai kwamba anaifahamu vizuri timu ya Young Africans na anajua akili kubwa, uwekezaji pamoja na watu muhimu waliokuwepo pale wanaofanya Yanga kila siku izidi kupiga hatua mbele. Kama ni kweli basi watu wanatumia haya madawa sio kitu kizuri wala sio skendo nzuri, waache mara moja, kwa sababu hii itachafua jina vibaya mno na itapelekea pia kuweza kukosa endorsement kwa baadhi ya mabiashara, kwa hasa kwa upande wa timu ya Yanga. Amezungumza hivyo kwa kusema kwamba yeye hafahamu kitu isipokuwa anazungumza tu ni kama ushauri kwa timu yake ya Yanga, kwani imesaidia pia kumtangaza mpaka yeye kufika.